Unajua, wakati ambapo tunaelekea kumaliza maliza mwaka, kila mtu huwa anasherehekea kwa namna yake. Kila mtu huwa anafikiria ni jinsi gani ambavyo anaweza akashukuru watu ambao ameshirikiana nao kwa mwaka mzima, lakini pia kama sio watu basi kukumbuka yale matukio ambayo yamemtokea kwenye maisha yake throughout mwaka mzima. Sasa kwa upande wa Shamsa, Shamsa Ford imekuwa tofauti kidogo. Yeye ameamua kuwashukuru wale wote ambao ameshirikiana nao vizuri, ameishi nao vizuri kwa muda wa mwaka mzima huu ambao ni mwaka wa 2020 tukiwa tunaenda kuumaliza sasa hivi. Na kitu kikubwa, licha ya kuposti watu wengi kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliamua kumposti Chiddi Mapenzi, na wote tunafahamu kabisa Chiddi Mapenzi ni mtu ambaye alikuwa naye kimapenzi kama mke wake na ni mke halali kabisa alikuwa wa Chiddi Mapenzi, lakini hapa katikati ukatokea ugomvi na Shamsa kupigwa vibaya, hatimaye kuja kuachana. Sasa karibu kwenye E-Trend, mimi naitwa The All Time Blessed Presenter, nikikuletea story hii siko peke yangu, niko na Sarafin Jerry tukihakikisha inakufikia vizuri kabisa. Shout out za kutosha sana kwa Tecno Mobile TZ, lakini pia kwa Victor Electronics, bila kuwasahau Lifeline Technology kwa kuhakikisha E-Trend ya Rick Media inakufikia vizuri kabisa pale ambapo wewe ulipo. Lakini kama nilivyokuambia siku ya leo kuhusiana na story hii inayomuhusu Shamsa Ford kumposti aliyekuwa mume wake Chiddi Mapenzi, ni baada ya muda mrefu sana kuonekana kama baada ya ule ugomvi ambao ulitokea kati yao kwamba pengine watakuwa hawaelewani na kwa namna moja ama nyingine bado wapo tofauti. Lakini kama nilivyokuambia pia siku ya jana ama ni siku moja imepita, Shamsa aliweza kuposti picha yake na akaandika ujumbe chini yake na kuandika kwamba asante Mungu kwa kunipa nafasi ya kuiona siku nyingine, alhamdulillah. Mimi ni binadamu, sijui siku yangu ni lini na lini, sijui siku yangu ni lini na saa ngapi. Basi kabla Mwenyezi Mungu kunichukua, ningependa kuitumia nafasi hii kuwashukuru watu wote walionitendea au tuliotendeana wema kwenye maisha yangu. Tusifiane tukiwa hai, si mpaka mtu umauti umkute ndiyo umsifie. Tujue kumshukuru mtu kwa wema aliyotutendea tukiwa hai, si mpaka umauti umkute ndio uanze kumshukuru. Leo si posti chochote zaidi ya watu walionitendea wema mkubwa kwenye maisha yangu, wale ambao nilikuwa gizani na hawakuniacha, au wale ambao wameacha alama kubwa kwenye maisha yangu. Hiyo ndio ilikuwa posti ya kwake Shamsa Ford, ambapo alikuwa amejaribu kuwakumbusha watu na kuambia kwamba ataposti picha za watu ambao wametendeana yale mazuri, lakini pia wameishi vizuri kwa pamoja kwa mwaka huu wote ama miaka yote ambayo imepita nyuma, haijalishi ilikuwa ni nini. Basi kupitia posti hiyo baadaye akaanza kuposti picha za watu ambao yeye mwenyewe kama alivyosema ameishi nao vizuri. Sarafin,
Okay, hii jana tuliona hata kupitia Rick Media alimposti mama yake, akaja akamposti mtoto wake Terry mwenyewe, akaja kuposti kama jina tu Maiman kwamba mwanaume wake, though tunajua mwanaume wake alikuwa ni yule ambaye baadaye ikaonekana kama kiki na nini. Sijajua huko kamwandika nani, ila ndio hivyo ameposti watu wengi wengi. Nimemwona JB, nimeona watu wengi wengi, unajua. Lakini iliyo make sense na tukaiangalia zaidi ni hiyo ya Chiddi Mapenzi, kama ulivyosema kwamba walikuwa na ugomvi ambao kila mtu alikuwa anawaza kwamba kweli watakuja kurudi kwenye hali ya kawaida, kwa sababu aliyokuwa anayaongea Chiddi Mapenzi, aliyokuwa anayaongea Shamsa Ford, kila mtu alikuwa anavutia kamba upande wake. Shamsa anasema Chiddi ana makosa, Chiddi anasema Shamsa na nini, ila all good kwa sababu wameamua kumaliza tofauti zao. Na ukiangalia waraka mrefu alouandika Shamsa, it means it's all over. Wanaanza upya.
of course mimi huwa naamini kwamba hakunaga uadui wa milele.
Mimi ninachoamini sio uadui wa milele. Mimi ninachoamini kwamba mtu uliyewahi kumpenda huwezi kumchukia.
Oh yeah?
Yaani hata ex wako angalia tu vizuri. Yaani mbele za watu unaweza ukasema simpendi sijui nini, lakini ukikaa, yani kuna some things unaona kabisa mimi huyu mtu nampenda. Yaani kitu ulichokipenda unaanzaje kukichukia? Eti yani mpaka kufa? No, inakuwaga ni hasira tu. Ila mtu yoyote ambaye umewahi kumpenda na kumjali kama mtu wako wa karibu, sio rahisi kumchukia.
Of course mimi acha ni wapongeze pia kwa kusort out matatizo yao, kwa sababu kama watu walikuwa wanaelewana vizuri na nini, haijalishi kama kulikuwa kuna ugomvi kati yao. Kwa hivyo kama wameshaachana na iko kidini zaidi kwa sababu wao ni Waislamu, kwa hivyo inaruhusiwa kupewa talaka ama mtu kudai talaka yake, alafu kila mtu akaendelea na mambo mengine, lakini lazima kusameheana, mambo yaishe na nini, kila mtu aendelee na maisha yake, kama hivyo ambavyo Shamsa anaonekana ame move on, lakini pia Chidi pia naye ameonekana ame move on. Na kitu ambacho kiliwafurahisha watu ni baada ya SHAMSA FORD kumposti, aliandika waraka mrefu sana. Acha nijaribu kuwasomea hapa, alafu nyenyewe mtaelewa kama utakuwa hujapata nafasi ya kupita kwenye page ya SHAMSA FORD na kuiona hii story. Basi Shamsa aliandika kwamba tulipoachana tulikuwa maadui wakubwa, lakini namshukuru Mungu akaweka wepesi juu yetu. Mimi na wewe tunajua hatuwezi kurudiana na haitotokea tena, cause kila mtu ameendelea na maisha yake. Hunipendi kimapenzi na mimi sikupendi kimapenzi, tumebaki ndugu wa kusaidiana. Siku nilipokusamehe Mungu alinifungulia baraka nyingi mpaka nikashangaa, kumbe sikujua nilikuwa najifunga nilipobeba vitu moyoni. Rashidi, nimeongea mengi mabaya kuhusu wewe, yote ni kwa sababu ya hasira na kidonda kilikuwa kibichi. Pamoja na yote ulionikosea, lakini siwezi kusahau wema wako. Rashidi, asante sana kwa kunipa nafasi kipindi nilipokuwa mkeo kukaa dukani kwako, maana si kila mwanaume anaweza akamruhusu mkewe akae sehemu yake ya kazi. Umenifunza biashara na nikakomaa kwenye biashara mpaka leo hii naishi nasomesha na lea familia kwa ajili ya hii biashara. Rashidi, pamoja na mabaya yote haimaanishi kwamba hukuwa na jema kwangu. Rashidi, asante sana kwa huruma yako juu yangu. Da, unajua namaanisha nini? Namshukuru Mungu sina kinyongo na wewe, tunaweza kusalimiana tukikutana, hata nife kesho najua utanizika na mimi nitakuzika. Mungu akutangulie insha Allah kwenye biashara yako izidi kukua. Najua wewe ni mpambanaji na uhakika utafikia malengo yako. Mungu akusaidie upate mke mwema zaidi nilivyokuwa mimi, akutunze insha Allah, nitafurahi sana. Na hivi ndivyo ambavyo Shamsa alimaliza.
Okay, lakini pia ukipita kwenye comments ni nyingi, wakina Esha Buheti, wakina Shilole na wengine wengi wengi wamevutiwa na hicho kitendo cha Shamsa. Lakini mimi kilichonivutia zaidi ni kuona Chidi Mapenzi pia amereact.
Oh yeah.
Baada ya kupostiwa, naye amekuja kucomment kwamba asante sana Shamsa kwa kukunjua moyo wako. Sisi ni vijana, kununiana haipendezi na kuachana si uhasama. Nafurahi kuona unavyojituma na kupambana kwenye biashara yako. Nashukuru nimeacha alama na nina imani utakuwa mfanyabiashara mkubwa. Tuwe mfano kwa vijana wengine, mabifu hayapendezi. Mungu akujalie upate mume mwenye kujua thamani yako insha Allah. Pamoja ndugu yangu, akamtagi SHAMSA FORD. Nimeona watu pia wamereact the way Chidi Mapenzi amecomment. Kuna mtu anasema umetumia kiwango cha akili kikubwa kumjibu mdada Shamsa, safi sana. Kuna mwingine anasema Shamsa ameanza vyema, umejibu vyema, pambaneni sasa kutafuta maisha. Kuna mtu anasema mashallah, ugomvi haupendezi. Hii imekuwa ni nzuri kwa Shamsa mwenyewe, lakini pia imekuwa nzuri kwa Chidi Mapenzi. Tunarudi pale pale, uliwahi kumpenda mtu unasema unamchukia, haiko sawa bana.
Oh yeah, mi nadhani imekaa vizuri kwa sababu ukiangalia hata baadhi ya mastaa ambao pia walikuwa wamekaa kwenye mapenzi kwa muda mrefu, lakini pia hata kwa muda mfupi wamejaribu pia nao kuonyesha wako sawa. Mimi nimeona hata hapa karibuni kwenye birthday ya Shilole Uchebe alimposti pia. Sasa sijui alimposti kwa kujaribu kutafuta stand, lakini all in all ni kwamba kuwa na ugomvi haijalishi, kwa sababu kila mtu inabidi aendelee na maisha yake. Kama kweli tulichukizana na nini, kila mtu alikuwa labda hapei pati yake vizuri, kwa hivyo mwisho wa siku inabidi tukusameheana, kwa sababu kila mtu inabidi awe safi na moyo wake, si ndio?
Umeisoma vizuri post ya Shamsa?
Oh yeah?
Kumbe kuna maneno alikuwa anaongea, alikuwa na mchafua tu, ni hasira.
Ni kweli, ni kwa sababu tu ya hasira kama mwenyewe alivyosema.
Yes.
Of course, nikukaribisha tena kwenye E-Trend ya Rick Media. Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini kwa upande wa YouTube tunapatikana kama Rick Media. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe na kuturn on notification ili kuendelea kuwa kwanza kupata taarifa zote zinazohusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakuwa zinakufanya una feel fresh tam kabisa. OG, mimi naitwa The all time blessed presenter kwa niaba ya Sarafin Jerry, endelea kutufuatilia.